Mtakatifu aliagiza kitu, na Bwana Yesu anataja jukumu hili, anatumia mifano, lakini katika somo tulilolisoma leo anatumia mfano wa tajiri anayeondoka, anayeacha jukumu kwa wafuasi wake, akiwaachia talanta. Bwana Yesu, niende haraka tu kwa apply maneno haya katika maisha yetu, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anajifananisha na tajiri. Anapoondoka anawaacha wafuasi wake hapa duniani, kabla hajaja mara ya pili, anajifananisha yeye na tajiri mwenye mali nyingi, ambaye anasafiri kwenda mbali na kuwaacha watumwa wake chini na kuwagawia majukumu. Majukumu yake wayatekeleze, lakini na mali zake wazitunze. Alipokuwepo yeye mwenyewe, majukumu haya aliyafanya mwenyewe. Alikwenda huko na huko, alihubiri, alifanya miujiza, alifanya mwenyewe. Lakini sasa anaondoka, jukumu hilo analiweka mikononi mwa wanafunzi wake, mwa wafuasi wake kutekeleza jukumu analowapa. Kwa mfano huu, anawapa kutunza mali, lakini sio kutunza tu mali, anawapa jukumu la kuizalisha faida kwa kutumia mali hiyo anayowapa. Anawaacha ulimwenguni, anaondoka, anakwenda, atarudi. Lakini wanafunzi wameachiwa mikononi mwao mali kutunza. Wanafunzi wafuasi wameachia mikononi mwao kazi ya kuzalisha faida. Na kinachozungumzwa hapa katika mfano huu ni ule utume ambao Mungu anauacha. Alifanya kazi miaka 3, kutembea huku na huku akihubiri na kufundisha na kuponya watu na kuwasaidia watu katika mambo wanayokabili kiroho na kimwili. Sasa anaondoka, jukumu la utume wake analiweka mikononi mwa wafuasi wake. Wafuasi wake wana jukumu la kupokea, lakini kuzalisha faida, kutimiza majukumu anayowaachia ya utume wake mtakatifu. Majukumu ambayo Bwana Yesu anawaachia wafuasi wake kwa kutumia mfano huu ni makubwa na ni nyeti sana. Yanahitaji watumwa, yanahitaji wafuasi ambao watakuwa waaminifu sana kutunza mali na kuzalisha mali ya Bwana ambaye hayupo. Watu wasio waaminifu hawawezi wakatunza mali na hawawezi kuzalisha mali. Watu wengi ambao wamewamini watu wengine wakawapa mali zao wawafanyie kazi, wanalia kwa sababu matokeo yaliyotokea ni mengine kabisa. Watu hawajui kutunza mali ya mtu vizuri na kuifanyia kazi vizuri, wanaweza kupata matatizo. Wengi mnakumbuka, hata kama uko kwenu nyumbani umeacha mali zako, umeacha ndugu zako waziendeleze, watunze, wengi wanalia, mali hazikai, zinapotea. Inatakiwa mtu unayempa kutunza mali awe mwaminifu sana.